Naam, habari za leo mtazamaji wa PM Sports News, na katika PM Sports News ni Rais Samia kutoa milioni 10 kila goli la Stars kuanzia mechi zijazo za kufuzu mashindano ya AFCON baada hapo jana pia Stars kuweza kuwafunga Uganda kule nchini Misri. Kwingineko, bilionea wa Qatar awasilisha zabuni ya pili kuinunua klabu ya Manchester United, na Kylian Mbappe afunga mabao mawili kwa mara ya kwanza kabisa akiwa nahodha wa Ufaransa. Mtazamaji wa PM TV, karibu katika PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi, twenzetu viwanjani, na la kwanza kabisa ni taarifa kutoka pale Ikulu ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza kutoa donge nono la shilingi milioni 10 kwa kila goli litakalofungwa na Taifa Stars katika mchezo wa marudiano dhidi ya Uganda na mechi zingine ambazo zimebaki za kufuzu katika mashindano haya ya AFCON pale mwakani nchini Ivory Coast. Akizungumza mara baada ya ushindi wa Taifa Stars wa hapo jana dhidi ya timu ya taifa ya Uganda kule Ismailia, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema Rais Samia amefurahishwa sana na ushindi huo na amepongeza benchi zima la ufundi na wachezaji na kuwataka pia kushinda tena katika mechi ya marudiano ambayo itapigwa siku ya Jumanne Machi 28 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Zaidi Msigwa huyu hapa akifafanua.
Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amefurahishwa sana na ushindi wa leo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda The Cranes wa bao 1-0 uliofanyika kule nchini Misri. Na kutokana na ushindi huo, Mheshimiwa Rais anawapongeza wachezaji wote wa Taifa Stars, benchi la ufundi, TFF na wadau wote ambao wameshiriki katika maandalizi ya Taifa Stars. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Rais anataka sasa Taifa Stars tufanye zaidi katika mchezo wetu wa marudiano utakaofanyika tarehe 28 ya mwezi huu wa tatu hapa jijini Dar es Salaam. Na Mheshimiwa Rais katika kuwatia ari wachezaji, katika kuwahamasisha, ameamua kutoa donge nono la shilingi milioni 10 kwa kila goli ambalo Taifa Stars watalifunga kuanzia mechi zinazofuata, yani kuanzia tarehe 28 ya mwezi huu wa tatu na kuendelea mechi zingine mpaka tutakapofuzu kwenda kucheza AFCON, yani michuano hii mikubwa kabisa hapa barani Afrika.
Naam, ni msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa akiwasilisha salamu za Rais Samia na donge nono la milioni 10 katika mchezo huo wa marudiano. Stars iliweza kupata bao pekee la ushindi katika mchezo huo wa hapo jana dakika 68, Simon Msuva akiwainua Tanzania ambao walijitokeza pale katika dimba la Ismailia katika nchi ya Misri, na hivyo Stars mpaka sasa kuwa katika nafasi ya pili nyuma ya Algeria yenye pointi 9 na Stars wakiwa katika alama 4. Hii inaipa nafasi kwa sababu washindi wawili katika kila kundi ndio ambao wanafuzu kwenda katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo ni bahati nzuri kukaa hapo katika nafasi ya pili na Uganda anabaki mkiani ikiwa na alama 1. Kwa hiyo mechi ya marudiano Jumanne itakuwa ni mechi ya kukata na shoka, kwa sababu pia Uganda bado watakuwa na matumaini endapo hawatopoteza mchezo huo, lakini wakipoteza basi nafasi kwa Stars iko nyeupe. Tuelekee sasa kimataifa. Bilionea wa Qatar Sheikh Jassim ameungana na mmiliki wa kampuni ya Ineos Mwingereza Sir Jim Ratcliffe kuwasilisha ombi la pili la kutaka kuinunua klabu ya Manchester United. Mwakilishi wa Sheikh Jassim alisema Jumamosi waliweka zabuni hiyo iliyorekebishwa mara moja. Siku ya Alhamisi, wapinzani wa Sheikh Jassim Ratcliffe aliweka ombi lake la pili baada ya mkanganyiko wa siku ya Jumatano ya kuongezwa muda wa kuinunua klabu ya Manchester United baada ya kuonekana dili limekuwa gumu. Familia ya Glazers iliyoinunua Manchester United kwa paundi milioni 790 mwaka 2005 ilitangaza kuwa inafikiria kuiuza klabu hiyo mwezi Novemba mwaka huu, ambapo Wamarekani hao wakiweka thamani ya paundi bilioni 5 mpaka 6 ya kuinunua klabu hiyo ya Manchester United. Ineos inataka kuinunua umiliki wa pamoja wa Glazers, ambapo Wamarekani hao wanamiliki asilimia 69 huku asilimia zingine wakitaka kuzipeleka kwa mashabiki, lakini Wakatari wamejitokeza na wanataka kuchukua klabu hiyo kwa asilimia 100. Hataki mshirika Sheikh Jassim kutoka kule nchini Qatar. Bidi itakuwaje? Ni upinzani mkubwa kabisa. Pande zote mbili zimekutana na maafisa wa United mapema kabisa mwezi Machi mwaka huu. Twende katika mashindano ya kufuzu kwa Euro ambapo Romelu Lukaku alifunga hat-trick wakati akiongoza Ubelgiji kupata ushindi mnono kabisa dhidi ya Sweden katika mechi ya kufuzu kwa Euro 2024. Lukaku alifunga kwa kichwa katika dakika ya kwanza kipindi cha kwanza kabla ya kuingia kunako katika eneo la karibu na kufunga goli la pili na katika dakika 49 na baadaye akafunga tena dakika 82 na kuhitimisha ushindi huo wa mabao 3-0. Pia katika mchezo huo Zlatan Ibrahimovic akiwa na umri wa miaka 41 aliingia katika dakika 73 kwa shangwe kubwa sana kutoka kwa mashabiki wa timu ya taifa ya Sweden. Hii ikiwa ni mara yake ya kwanza kuingia uwanjani katika mechi za kimataifa karibu mwaka mmoja akiwa amekaa benchi. Akiwa na umri wa miaka 41 miezi 5 na siku 21, Zlatan alitaja kuwa amevunja rekodi iliyokuwa ikishikiliwa na mlinda mlango wa timu ya taifa ya Italia Dino Zoff tangu mwaka 1983 kama mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi kuweza kucheza michuano ya kufuzu kwa mataifa ya Ulaya. Kwa hiyo Zlatan miaka 41 bado anakiputa na ameweka rekodi hiyo. Twende kule nchini Ufaransa ambapo Kylian Mbappe alifunga mabao yake ya kwanza kabisa mawili kama nahodha Ufaransa wakati washindi hao wa pili katika kombe la dunia wakianza kampeni yake ya kufuzu Euro 2024 kwa ushindi wa bao mnono kabisa wa mabao 4-0 dhidi ya timu ya taifa ya Uholanzi. Wenyeji walikuwa mbele katika baada ya dakika 2 pekee wakati Antoine Griezmann alipofunga pasi ya Mbappe kabla ya beki Dayot Upamecano akifanya pia mambo hayo kuwa mabao 2-0 katika dakika 6 baadaye. Kisha Mbappe akaanza kufungua kurasa wake wa mabao katika dakika akiwa amefunga bao la 37 kwa Ufaransa alipoingia ndani kabla ya kufunga pia bao la pili katika dakika za lala salama za mchezo huo. Griezmann aliripotiwa kwamba kutofurahishwa na uteuzi wa Mbappe kuwa nahodha timu ya taifa ya Ufaransa, lakini katika mchezo huo wa jana Mbappe alipofunga goli tu Griezmann alikwenda kushangilia na Mbappe na kuonyesha kwamba hakuna tofauti ya cheo ambacho Mbappe amepewa na kocha wa timu ya taifa ya Ufaransa kama nahodha. Kwa hiyo Griezmann amedhihirisha katika mchezo huo kwamba hana chuki na Mbappe na ataendelea kuwa bosi wake ama nahodha wake katika timu ya taifa ya Ufaransa. Tugeukie katika mchezo wa mbio za magari maarufu kama langalanga ambapo bingwa mara tatu wa dunia wa Formula 1 Brazil Nelson Piquet ameagizwa kulipa paundi 780,000 kwa kutoa maoni ya kibaguzi na chuki dhidi ya Mwingereza Lewis Hamilton. Mbrazili huyo mwenye umri wa miaka 70 alitumia maneno ya kibaguzi akimlenga Hamilton katika mahojiano mnamo mwaka 2021. Piquet baadaye aliomba msamaha kwa matamshi yake ya matusi ya ubaguzi wa rangi kuhusu dereva huyo wa klabu ya Mercedes nchini Uingereza. Formula 1, timu ya Mercedes ya Hamilton pamoja na bodi inaongoza mchezo wa magari duniani FIA ilishutumu maoni ya Piquet ambapo akiwa akijadili ajali kati ya Hamilton na dereva mwenza wa Red Bull Max Verstappen ambaye ni mpenzi wa binti wa Piquet katika mzunguko wa kwanza 2021 kule katika mashindano ya British Grand Prix. Kwa maana hiyo baba mkwe alitoa maoni ya kumlenga Hamilton kwa sababu alikuwa akimfanyia foul dereva Max Verstappen ambaye ni mchumba wa mwanaye. Kwa hiyo kuna maneno aliyatoa sasa yamemhukumu. Faini ni paundi 780,000 akipigwa. Na tuhitimishe katika mchezo wa golf. Mchezaji namba 1 duniani katika mchezo wa golf Scottie Scheffler na Mwingereza Rory McIlroy wamefuzu katika hatua ya mtoano 16 bora ya mashindano ya Technology Match Play kwa rekodi nzuri kabisa katika mji wa Austin kule nchini Marekani, ambapo Marekani Scheffler alimshinda Tom Kim kwa mashimo matatu huku mawili yakibaki na kushinda katika mechi yake ya tatu mfululizo na kuongoza katika kundi la kwanza alipotinga pia katika hatua ya 16 bora. McIlroy anayeshika nafasi ya tatu kidunia katika mchezo wa golf pia aliweza kushinda kwa 3-2 dhidi ya mpinzani wake katika kundi la tatu Keegan Bradley. Mwisho wa PM Sports News, taarifa hizo hapo za kimichezo katika michezo mbalimbali ikiwamo pia soka kama golf pamoja na mchezo wa Formula 1 ama mbio za magari, tunahitimisha hivyo. Lakini katika video yetu ya leo, kama huwezi kitu usijaribu bila kuelekezwa. Mchezo wa matairi ukampeleka chini dadangu. Ya namna hiyo, viatu vya matairi vile pale, kama ukiendesha vibaya vinaweza vikakuadhiri, na ndicho kitu ambacho kimeweza kumkuta huyu mwanadada. Hata mimi nautamani wa mchezo, lakini sithubutu. Wengine wanafuata kabisa barabarani, anashika na gari vinampeleka, wakati mwingine anaenda mwenyewe, lakini dadangu kutoka hapa tuna hapa alikwenda chini akiwa chali kabisa. PM Sports News ndio imehitimika hivyo siku ya Jumamosi hapa, lakini usikose pia kufuatilia kila Jumatatu mpaka Jumamosi kama ya hii leo, na pia tembelea mitandao yetu ya kijamii kule Twitter, Instagram, lakini pia katika eneo la TikTok kwa jina la PMTV TZ, PMTV Tanzania, na YouTube channel katika PMTV Tanzania, hapa unatupata. Mimi naitwa Juma Idi, nikutakie siku nyingine tena ya kipindi cha PM Sports News. Bye bye.